Nadhani wakati umefika tuwe na kamati maalum. Na kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu si kila jambo ambalo ni kasoro lililomo kwenye ripoti hii ni la kijinai. Ziko kasoro humu za kiutawala, za kiutendaji. Na kwa bahati mbaya hatujakuwa na kamati maalum ya kufanyia kazi zile kasoro za kiutendaji. Kwa hivyo nichukue fursa hii kumtaka Katibu Mkuu Kiongozi kutengeneza kamati maalum itakayokuwa inapitia kasoro zote za kiutendaji na kuleta serikalini ili hatua kwa hatua sasa tuyaondoe na yale ya kiutendaji. Lakini yale ya kijinai tutaendelea kumkabidhi ZAECA ili afanye kwa mujibu wa sheria utaratibu ambao wamekuwa wakiendelea nao. Kutokana na ripoti iliyowasilishwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, nachukua fursa hii kuwafahamisha viongozi wa serikali wa ngazi zote na watendaji wajue kuwa kuwepo kwa taasisi ni kwa mujibu wa katiba ya zanzibar ya mwaka 84 katika sura ya 7 sehemu ya kwanza katika ibara ya 112 ambapo imepewa majukumu yake kisheria na ina mamlaka yake. Kwa hivyo hili la mwisho alilomaliza nalo CAG ni jambo ambalo sote tunapaswa kulijua. Taasisi hii ni taasisi ambayo inatakiwa iwe huru. Taasisi hii haipaswi kuingiliwa kwa njia yoyote, kwa namna yoyote. Kwa hivyo napenda niwatake wote ambao hawakutajwa majina, lakini CAG anawajua, wana tabia ya kuingilia taasisi hii, kuacha kufanya hivyo. Na ningependa nimtake CAG, hata kama hujayasema hadharani hayo majina, basi niletee na mimi niwajue. Kwa sababu tukiendelekeza hili kama unavyosema, si kila mara utakuwepo wewe. Kuna wakati atakuwepo mtu mwingine atakuwa na hofu, hatofanya wajibu wake. Nashukuru kwamba wewe huna hofu hiyo. Na hata lile jambo ambalo halipaswi kuwa ni tatizo, hapa bora niache kwanza. Sasa niseme kwamba pamoja na mapungufu mengine yaliyobainishwa, kumejitokeza tatizo la baadhi ya taasisi za serikali kuingia katika mikataba ya utekelezaji wa miradi bila kupitia ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, jambo ambalo ni kinyume na sheria. Napenda nisisitize kuwa mikataba yote ya serikali lazima ihusishe afisi ya mwanasheria mkuu na maelekezo yake yazingatiwe, na kutofanya hivyo ni kosa kisheria.